Odi jambo,
Poa, tujaonana kitambo.
Si unajua mishe mingi mingi bongo.
Yote tisa kumi, basi nipe mchongo.
Nipe tagi nikavute yangu iPhone. Dadi kanipa do niende shopping.
Twende shopping uvute iPhone, Si bora pesa yako ungepeleka shambani.
Ndiyo, ndiyo. Ah, Mnyamwezi na shamba wapi na wapi? Nende pole home nimekosa kipi?
Subiri nikufundishe basi somo fulani, maana ujasiriamali hujaufahamu kiundani. Ah, nilianza na mtaji wa 100,000 nikanunua miche na nikapanda mboga. Nilipovuna nikauza, nikanunua kuku, mpaka sasa wanataga. Kwa fedha zote mi nikanunua gari, nikaongeza shamba, naendeleza ujasiriamali.
Da, kuna watu mnazali, yani shamba mpaka unanunua gari.
Ah, ili sio zali, ni akili. Ukitumia vizuri nawe utafika mbali. Fanya hivyo bwana, utatoboa.
Nataka niwe mjasiriamali, niwekeze kwa kilimo, mjasiriamali, niwekeze kwa ufugaji. Nimefuga sana pesa sasa nataka zisaka, niwe mjasiriamali. Nataka niwe mjasiriamali, mjasiriamali, choka kutumia pesa vibaya. Pesa sasa nataka zisaka, niwe mjasiriamali.
Nimependa vile ulivyonikochi. Hivi kwa pesa yangu naweza anza na kipi?
Okay, hapo sasa ndo mongea, jifunze kilimo halisi, hapo ndipo tatokea. Sifa za mjasiriamali, matumizi sahihi ya pesa, utafika mbali. Uwekezaji hauhitaji mvivu, uwekezaji unahitaji uvumilivu, hapo utakula mbivu.
Mama, nimepoteza pesa mingi kwenda kidimbwi, kumbe shambani kuna vitu vingi vya msingi. Sinywi Hennessy leo, nanunua mbolea, nauza iPad nikakodi shamba.
Hakika ukiwekeza utaajiri wengine.